Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima nikiri kwamba katika bara letu la Afrika nchi tajiri kwa maana ya natural resources, nchi yetu ni mojawapo. Kwa observation zangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiitoa Kongo na nchi zingine kadha wa kadha, nchi yetu Tanzania ni nchi iliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu natural resources za kutosha kuipeleka inakotakiwa kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua anatakiwa nijadili mpango wa mwaka mmoja, nafahamu hivyo, lakini kwa sababu anayepokea mpango wa mwaka mmoja ndiye huyo huyo anayepokea mpango wa miaka 25. Kwa hiyo doesn't make a difference kwa sababu nazungumza na mtu yule yule au na serikali ile ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa muda wote niliokaa katika bunge hili, sekta sita zikifanyiwa kazi, nchi hii ni tajiri kuliko maelezo. Sekta ya kilimo inaajiri watu wote, inaajiri profesa, inaajiri mtu asiyesoma wala kuandika. Sekta ya uvuvi inaajiri watu wote, inaajiri profesa na inaajiri mtu aliyesoma darasa la kwanza. Sekta ya ufugaji inaajiri watu wote, inaajiri mchungaji, inaajiri imamu, inaajiri profesa, inaajiri mtu anayesoma asiyejua kusoma na kuandika. Gesi asilia pia inaajiri watu wote. Madini yanaajiri watu wote, utalii unaajiri watu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi sekta sita zikipangiwa mpango wa muda mrefu zinaweza kuibadili nchi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Anayebisha anabisha kwa sababu yake binafsi na hana maslahi ya kutetea nchi yake. Mfano mzuri, nataka kutoa mfano mzuri Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano kwenye gesi asilia. Gesi asilia tulionayo katika nchi yetu, kwa utafiti uliofanyika tuna vitalu zaidi ya 11 vya gesi asilia. Na katika vitalu hivyo 11 vya gesi asilia tuna jumla ya futi za ujazo trilioni 57.54. Narudia tena, tuna cubic feet trilioni 57.54 za gesi asilia. Lakini kwa sasa tunazalisha gesi kwenye vitalu viwili peke yake, kwa maana ya Mnazi Bay iliyoko mkoani Mtwara pamoja na Songosongo iliyoko mkoani Lindi. Kwa hiyo basi tuna futi za ujazo trilioni 47.13 ambazo hazijaguswa kabisa. Narudia tena, tuna futi za ujazo trilioni 47.13 ambazo hazijaguswa kabisa. Naomba unisikilize mwenyekiti, nini maana yake hii? Lakini ukizunguka kwenye masoko utaona mitungi ya gesi, utaona Mihan, utaona Oryx, utaona Puma, utaona Taifa Gas, utaona Oilcom. Mitungi hii yote hakuna hata mtungi mmoja unaozalishwa Tanzania. Mitungi hii yote inatoka Iran, inatoka Misri, inatoka China, inatoka nchi za kigeni, na sisi tuko na gesi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo lazima ukubali. Sasa nimesema tuna cubic feet trilioni hizo. Tanzania yetu hii ina mikoa 31, ina wilaya 139, ina halmashauri 184. Tanzania yetu ina tarafa zaidi ya 600. Tanzania yetu ina kata zaidi ya 3955. Tanzania ina vijiji 17,772. Tanzania ina vitongoji zaidi ya 63,000. Tanzania ina mabalozi kama milioni 1, ina kaya kama milioni 10. Kwa mujibu wa tathmini ya wizara yetu, kama tukiamua kuitumia hii gesi yetu, yani kila nyumba ya mtu ikawekewa gesi, tutatumia gesi kwa muda wa miaka 100. Miaka 100. Hii ni data ya serikali, sio data ya kwangu. It's not my own generated data, ni data ya serikali, kwamba tukiamua, kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila nyumba ya Mtanzania tutengeneze bomba la gesi kama ilivyo Ulaya, kama lilivyo bomba la maji linalotoa maji ndani ya nyumba ya mtu, tuingize bomba la gesi kwenye kila nyumba ya Mtanzania, Tanzania yote, tutatumia hii gesi kwa muda wa miaka 100. Matokeo yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Matokeo yake ndiyo haya: hautakata miti.
Kwa hiyo deforestation itaondoka, matokeo mengine mvua itaongezeka kwa sababu hujakata miti. Matokeo mengine kina mama hawatatumia kuni na mkaa na kinyesi cha ng'ombe kupikia kwa kuharibu afya zao. Matokeo mengine mapato ya serikali yataongezeka. Mengine kukata miti kutapungua. Lakini kwa nini hatujayaangalia hayo? Ni kwa sababu ya kukosa mpango wa muda mrefu. Najua Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna gharama za kutimiza miradi kama hii kwa sababu ni miradi mikubwa, lakini mradi unaofanya ili ukusababisha kupata hela ndio mradi unaopa kipaumbele. Narudia tena, yule ng'ombe anayekupa maziwa unampa majani zaidi ili akupe maziwa mengi zaidi. Lakini we cannot do that mpaka tupange mpango wa muda mrefu. Hii ndiyo sababu unaona Mheshimiwa Mwenyekiti, mitungi yote inatoka nje. Mtungi wowote unaouona wa gesi, hakuna mtungi hata mmoja wa Tanzania. Hii inatisha, inahuzunisha na inasikitisha sana. Lakini sisemi hii ni tatizo la mtu yeyote, na ndio maana namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kwamba kwa sasa tuanze na wizara maalum inayokuwa na mipango na uwekezaji, na bahati nzuri ameiweka chini ya University Professor ndugu yangu Kitila Mkumbo. Kitila Mkumbo, watendee wa Tanzania kwa namna ambavyo when you are 80 years old hutajuta kwamba ulipewa wizara hii kwa sababu inakuhitaji sana. Lakini niseme jambo moja. Kule kwenye jimbo la Kawe tumefanya hiyo study, tumeamua kuingiza gas kwenye nyumba 480. Wamewekewa gas, wana mita. Mwenge wa Uhuru ulipita pale kwenye kila nyumba kwenye kata ya Mikocheni, nyumba 400 na kitu. Yule mtu aliyekuwa anatumia umeme wa shilingi 50,000 sasa hivi analipa shilingi 5,000 mpaka 10,000. Hii ina maana gani? Ina maana kama tuna mpango wa muda mrefu tukaweka kebo za gesi kwenye kila nyumba ya kila Mtanzania, gharama za maisha kwa wananchi zinapungua, inawawia rahisi wananchi kurani maisha yao, na pia serikali inapata maokoto ya kutosha. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kila jioni kila mwananchi wa Tanzania akianza kupika, maokoto yanaanza kuingia serikalini. Narudia tena, hii ina maana kwamba kila jioni Watanzania wote, kila mtu anayepika, pesa inaingia serikalini. Hii inaweza kuibadili nchi yetu kwa namna kubwa mno, lakini ni mradi ambao hauwezi kutekelezwa kwenye awamu moja au awamu mbili. Ni miradi inaweza kutekelezwa kwenye awamu nyingi. Kwa hiyo lazima kuwa na maono ya muda mrefu ili kuwe na continuation ya kila awamu mahala inapoishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya mawaziri tutawaua bure kwa kufikiri kwamba they are incompetent in their jobs. Nikupe mfano, waziri wa maji kwa mfano. Hakuna mahali, hakuna wakati kwenye serikali zilizopita serikali imeweka pesa nyingi kwenye wizara ya maji kuliko Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ameweka fedha nyingi kwenye wizara ya maji kuliko rais yote aliyewahi kutokea. Hiyo ni fact, is a naked truth. You cry, you refuse, lakini hiyo ni kweli. Lakini bado tatizo la maji lipo. Bado tatizo la maji lipo. Mimi ni mbunge wa Dar es Salaam Kawe. Nimetembea shina kwa shina zaidi ya mashina 1000. Dar es Salaam kuna baadhi ya kata zinapata maji mara mbili kwa wiki. Pamoja na investment hiyo, kata ya Mbezi Juu, kata ya Makongo, kata ya Wazo mara mbili kwa mwezi, kwa wiki, mara mbili kwa wiki. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati mnawekeza kwenye haya mabomba ya maji, mnakuwa mmefanya calculation ya kaya 1000. Kabla mradi haujaongezeka, kuna watu wengine wamejenga tena. Tayari kuna nyumba 15,000, kuna nyumba 20,000, kuna viwanda 15. Kwa hiyo hii infrastructure mlioitengeneza inashindwa kufua dafu. Matokeo yake wanapump maji, kwa hiyo mabomba yanapasuka hovyo, maji yanazagaa mitaani. Ni kwa sababu ya kukosa mpango. Tungekuwa na mpango kabla ya kupeleka maji, hesabu ingefanywa uhitaji wa maji kwenye eneo hilo. Kwa hiyo infrastructure zingefanywa sawasawa na mpango tulionao wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya mambo tunaweza kushindwa kuyasema kwa kuogopa, lakini kupanga ni kuchagua.
Na kutokupanga ni kuchagua kushindwa. Nikupe mfano. Nini solution ya maji kwa mfano? Solution ya maji ni kutengeneza grid ya taifa ya maji. Narudia tena. Solution ya maji ni kutengeneza grid ya taifa ya maji. Kwa sababu sisi Tanzania hatuna tatizo na vyanzo vya maji. We have no problem with the water source. No. Tuna Mara kuna maji, Simiyu kuna maji, Shinyanga kuna maji, Mwanza kuna maji, Geita kuna maji, Kigoma kuna maji, Ruvuma kuna maji, Mbeya kuna maji, Songwe kuna maji, Njombe kuna maji. So we don't have a problem with the water source. Tuna tatizo na namna ya kuyatawanya haya maji ili yawe na mfumo wa kuwafikia wananchi. Na mpango wowote wa kutengeneza grid ya taifa ya maji unagharimu fedha na haugharimu rijimu moja, unagharimu mwendelezo wa rijimu mbalimbali ili kila mahala anapoishia mtu aendelee mtu mwingine. Ndugu yangu, rafiki yangu Juma Aweso amefanya kazi kubwa kuliko kawaida kwenye mambo ya maji, lakini kama hakuna maono ya muda mrefu, mdogo wangu mtampasua kifua bule.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Waziri.
Mawaziri mna nafasi ya kufanya summary baadaye. Relax.
Mheshimiwa, endelea.
Mwishoni mtazungumza. Relax, give my time.
Mheshimiwa Gwajima, subiri dakika moja.
Mheshimiwa Gwajima, taarifa ni sehemu ya kanuni za Bunge, sio na wasiwasi. Unachangia vizuri sana. Nataka tukupa taarifa kwamba tayari serikali ilishaanzisha National Water Grid, na ndio maana tunatekeleza mradi wa maji kutoka Lake Victoria mpaka Dodoma, na ndani yake sio tu maji safi, ndani yake ni kilimo cha umwagiliaji katika mikoa yote ambayo inapita katika longi. Kwa hiyo mchango wako ni mzuri, lakini pokea hiyo taarifa. Asante sana.
Mheshimiwa Askofu, unaipokea hiyo taarifa?
Profesa, nakuheshimu sana sana sana. Naomba niendelee. Kwa hiyo kukiwa na mpango wa muda mrefu, kuna baadhi ya mambo tutasolve. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna project ya Liganga na Mchuchuma, ambayo Liganga na Mchuchuma maana yake tuna mlima wa chuma na pembeni yake kuna mlima wa makaa ya mawe. Nirudie tena, kuna mlima umejaa chuma na pembeni yake kuna mlima umejaa makaa ya mawe. Yaani Mungu alivyo wa ajabu kwa Tanzania hii, anawapa chuma na anawapa moto wa kuyeyusha hayo makaa ya mawe. Yamekuwepo tangu karne ya 18, hatujafanikiwa kuyeyusha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Si kwa sababu ya kosa la serikali, hapana. Mimi ni sehemu ya bunge hili. Ni kwa sababu hatuna mpango wa muda mrefu. Nikuonyeshe mwenyekiti, hatuna mpango wa muda mrefu.
Mheshimiwa, malizia sentensi hii, kengele imelia muda mrefu.
Asante. Tumetengeneza reli, lakini component kubwa ya reli ni chuma. Component kubwa ya reli ni chuma. Kwa hiyo tungeanza kwanza kutengeneza chuma ili kusudi kile chuma tuitumie kutengeneza reli. Lakini leo reli chuma tunaagiza Misri, tunaagiza India. Kwa sababu ya kukosa mipango tunaanza reli kwanza, tunaagiza chuma, wakati tungeanza kuzalisha chuma tukaanza kutengeneza reli ingekuwa nafuu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nitaijadili hii hoja siku nyingine. Mungu awe pamoja na nyie, lakini kukosa maarifa kunaangamiza na kukosa maono kunaangamiza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.